Inawezekana kama ni mtumiaji mzuri wa mtandao, ushawahi kukutana na maneno kadha wa kadha kuwahusu Freemason. Ukakaa chini ukatafakari, ukahisi Freemason ni mashetani, ukahisi Freemason labda ni watu wema, lakini pasipo kufahamu historia yao. Ifahamu historia ya Freemason. Hapo mwanzo kulikuwa na kikundi cha watu nchini Uingereza waliojiunga kwa pamoja na kutengeneza aina mbalimbali ya vitu kwa kutumia mawe, na wala hawakuweza kutumia mbao ama zana ambazo zimeshamiri tunazotumia mimi na wewe siku ya leo. Watu hao waliitwa Stone Mason. Na ilipofika mwisho wa karne ya 14, watu hawa wakaja na umoja wao. Waliamua kuunda kanuni na taratibu maalum kwa wanachama ili waweze kusaidiana katika shughuli zao za kila siku na maisha yao yazidi kusonga kama kawaida. Hatimaye kikundi hicho kikapewa jina ambalo leo hii ni gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ama mitaani kwetu. Kikundi hicho kikapewa jina la Freemasonry. Na katika kila neno duniani lina maana, lakini swali, je, ni nini maana ya Masonry? Masonry ni ujenzi wa miundo ya aina mbalimbali iliyopangiliwa kwa ufasaha kwa kutumia mchanga, mawe na kadhalika, na hutegemea kitu ambacho kinajengwa, na mtu anayejihusisha na shughuli hiyo huitwa Mason. Na ndipo tunaanza kupata mwanga juu ya Freemason na chimbuko la Freemason. Freemason ni kikundi cha wajenzi ambao waliamua kutengeneza umoja ili kazi zao ziwe na ufasaha. Lakini huo ukawa ni mwanzo wa kukua kwa kikundi hicho, na hatimaye kikageuka na kuwa kikundi cha jamii ambapo malengo yao yaliweza kubadilika kabisa. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutaka kuungana na kufanya mambo makubwa duniani, ambayo moja kati ya mambo hayo ni kutoa misaada kwa jamii kwa kuwasaidia wasiojiweza, kwa kujenga vituo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali bila malipo, kusaidia watoto yatima na mengine mengi kuhusiana na jamii. Na hatimaye lengo lao la pili, ilidaiwa kuna vitu wanataka kuvifanya ndani ya ufikiri ama fikra zao kwa ajili ya kujiboresha na kujiimarisha kama binadamu. Lakini lengo lao la tatu ni kuweza kubadilisha huzuni na kuwa furaha pindi wanapokutana katika vikao vyao. Tukiwa mwanzo ndo kwanza tunawafahamu watu hawa. Swali unalolipata, ina maana Freemason sio watu kama tuwazaniavyo, kama ni makatili, wauaji, washenzi wa tabia, wana roho za kishetani? Inabaki ni kiulizo, lakini nitakujuza mengi kuhusiana na watu hawa ambao inasadikika ni makatili, ni mashetani wa kutupwa. Ilipofika mnamo karne ya 15 hadi kufikia karne ya 19, waliokuwa wakipewa ruhusa ya kujiunga Freemason walikuwa ni wanaume pekee. Wanawake hawakuweza kuruhusiwa kabisa. Swali, kwa nini? Mimi na wewe bado hatufahamu. Lakini hali hii iliweza kudumu hadi kufikia karne ya 20, ambapo haki sawa ikaweza kuingilia kati. Wanawake wakaruhusiwa kujiunga Freemason kwa mara ya kwanza. Waliweza kuruhusiwa, lakini ilikuwa ni kwa kujitegemea wao kama wao. Yaani kama ni vikao, vikao vya wanaume vilikuwa ni vya wanaume na vilifanyika na wanaume pekee, na vikao vya wanawake vilikuwa ni vikao vya wanawake, walivifanya peke yao. Lakini baada ya kufikia mnamo mwaka 1717, kikundi hichi kiliweza kupiga hatua kubwa hadi kuanzisha shirika nchini Uingereza, ambapo wakaweza kuanzisha kituo kikuu cha kwanza kinachosimamia utawala wa Freemason katika maeneo mbalimbali duniani, na wao hukiita kituo hicho kwa jina la Grand Lodge. Na katika kila state kwa Marekani kuna kituo kimoja, na katika kila nchi zingine kubwa kuna kituo kimoja kikubwa, ama kuna Grand Lodge moja kubwa. Lakini pia chini ya Grand Lodge kuna level inaitwa Lodge, ambayo level hii inahusisha vituo vidogo vidogo ambao vinapatikana katika miji mingi zaidi duniani. Naweza nikasema ni kama mawakala wa Freemason. Hatimaye Mason waliweza kuteka sana kwa kipindi hicho na kuweza kuenea kwa kuunganisha viongozi wakubwa duniani kama vile Joseph Warren na George Washington na wengine wengi maarufu na watu wenye nguvu duniani waliweza kuunganishwa Freemason. Mason walikuwa na alama nyingi walizotumia, lakini alama nyingi walizokuwa nazo zilitokana na zile zilizokuwepo katika utawala wa Mfalme Solomon. Na ndo sababu majengo yao ya kufanyia vikao huita lodge, neno lililotumika na Stone Mason kipindi cha utawala wa Mfalme Solomon, wakati wakijenga nguzo za Mfalme Solomon ambazo zilikuwa ni nguzo kubwa sana na nguzo za kitofauti sana. Lakini kumekuwa na siri kubwa sana kuwahusu Freemason. Lakini swali kwa watu wengi ambao wanajiuliza ni nini kinaendelea ndani ya vikao vya Freemason?
Kama nilivyokujuza kuhusu malengo yao makuu na kila kitu wanachokifanya katika hizo loji zao, inasemekana Masonry hufundisha kuwa kila mtu ana wajibu wa kuifanya dunia kuwa sehemu nzuri na yenye kumvutia kila mtu duniani mwenye uwezo wa kutizama au kuona. Wanadai wao sio watu wanaoweza kuzuia mabalaa, mikosi na mambo mabaya yanayotokea katika jamii, wala wao hawawezi kuitibia kansa, wala hawawezi kuzuia majanga yoyote yanayotokea duniani, bali wao ni watu wanaochangia na kusaidia baadhi ya mambo hayo ili yaweze kuteketea na yasiendelee kuwatesa watu. Watu wawe huru, waishi maisha mazuri ambayo kila binadamu anastahili kuyaishi. Masonry wanadai wao wamejikita sana katika kusaidia binadamu, na kwa asilimia kubwa zaidi duniani watu wanaopatiwa misaada hiyo ni watu wasio wanachama wa Freemason ama Masonry. Masonry hutumia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1.4 ambayo kwa pesa za Kitanzania ni sawa na bilioni 3 na zaidi, ambapo pesa hii wanaitumia kila siku ili kufanya watu waishi, watu wawe na unafuu wa maisha, wasiweze kuteseka, kwa mujibu wa wao wasemayo. Katika Masonry kuna kitu kinaitwa degree, ni cheo kama ilivyo vyeo vya makazini. Cheo hicho mtu anapewa kwa mara ya kwanza anapojiunga na Freemason, na kuna degree tatu ama vyeo vitatu. Kuna cheo cha Intern, Fellow Craft na Master Mason. Kila cheo kina umuhimu wake na majukumu yake kama ilivyo katika vyeo vya makazini. Lakini moja kati ya vitu ambavyo sio vigeni machoni mwa wengi ni alama za Masonry. Wanasema wao hutumia alama mbalimbali kama ilivyo sisi kawaida tunavyotumia alama za barabarani. Kuna alama ya mraba. Alama hii huashiria vitu vilivyopo duniani, lakini pia huashiria ukweli, utimilifu na heshima. Alama ya kompas ama alama ya bikali huashiria roho na umuhimu wa maisha ya kiroho, na alama ya G huashiria ukuu wa Mungu katika kazi zao. Katika yote niliyokujuza hadi sasa, utakuwa unahisi labda Masonry ni dini. Jibu lake ni hapana. Masonry ni nini? Ni swali ambalo linabaki katika mabano katika ubongo wako. Na inasadikika kila mtu anayetaka kujiunga na Masonry huwa anabaki na dini yake anayoiamini, na zaidi wanafundisha kuyafuata mema yote unayofundishwa na dini yako. Kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, yafuate mema yote ambayo dini yako inakufundisha. Na moja kati ya katazo lao ni kuwa sio ruhusa mtu kumshawishi mtu kujiunga na Freemason, kwani wao wanaamini kuwa Mason ni imani ya mtu kuamua kujiunga. Mpaka sasa nimekuwa na kuleta kisha na kupoteza. Swali unaojiuliza, kama Freemason ni watu watendao mema katika jamii, inakuwaje stori zinazosikika? Mara wanaua watu, mara kafara, mara ukitoka unakufa, mara ukijiunga uwe tajiri. Mtizamo hayo yote ulikuja baada ya tukio lililotokea mnamo mwaka 1826. Mnamo mwaka 1826 kijana aliyeitwa William Morgan aliamua kujiunga na kikundi hichi. William alikuwa ni mchapakazi, lakini alikuwa ni chapombe sana. William alikuwa na mke wake pamoja na watoto. William alikuwa ni mtu mwenye kuhamahama sana na familia yake. Kipindi alichokuwa anajiunga alikuwa na rafiki yake. Lengo lao kubwa ilikuwa ni waweze kutoa ukweli unaohusu kikundi hicho cha Freemason. Waliweza kurekodi baadhi ya vitu ambavyo walidai ni hatari pindi unapojiunga na Freemason. Vitu hivyo ambavyo waliweza kuvishuhudia, na ndipo Morgan akaweza kusambaza maneno ya chini chini kuhusu Freemason, na hatimaye aliweza kukitisha kikundi hicho cha Freemason kwamba atatoa siri zao zote endapo kuwa watambugudhi, watampa vitisho vya aina yoyote ile. Hatimaye wawili hao walikuwa ni marafiki, waliandaa kitabu na kutangaza siku ambayo walitarajia kukitoa kitabu hicho ambacho ndani kulikuwa kumejaa siri kemkem za Freemason, kila kitu kuwahusu Freemason. Lakini siku zikiwa zinazidi kusonga, wanakikundi wa Masonry wa eneo lile wakaandaa kampeni maalum kwa ajili ya kuwadhihaki wawili hao ili jamii isiweze kuwa na imani nao juu ya yote ambayo wangeweza kuyazungumza na kuyaandika katika kitabu chao. Hatimaye siku chache baadaye, mabalaa yakaanza kwa wawili hao. Waliweza kukamatwa na polisi ambao baadhi ya mapolisi hao walikuwa ni memba ama ni wanachama wa Freemason. Picha linaanza.
Rafiki yake William alikuwa na duka ambapo vitu vyake vyote viliweza kuteketea kwa kuungua na moto dukani hapo siku chache baadaye baada ya kukamatwa na polisi, na chanzo cha moto huo hakikuweza kujulikana kamwe. Na hatimaye baada ya siku 4 wakawa huru uraiani, lakini Morgan akakamatwa tena kwa kosa la kuazima shati na tai kwa jirani yake na kushindwa kulirudisha kwa wakati, lakini pia alifanikiwa kuachiwa huru. Siku hiyo hiyo akaweza kukamatwa tena, mkosi ulioje kwa Morgan, kwa kosa la kudaiwa dola za Kimarekani dola 2.65 ni sawa na shilingi 5,000 hivi kwa pesa za Kitanzania, ambayo ilikuwa anatakiwa kuilipa siku ya kesho yake. Mikosi ikawa inamwandama kijana huyu Morgan. Kila kukicha yeye ni mikosi, kila kukicha alikuwa anaishi maisha magumu. Haikuchukua muda akaja kutolewa na wanachama wa Freemason na kulipiwa dhamana na kuondoka naye kijana Morgan. Waliweza kutokomea naye kusikojulikana. Na mara ya mwisho Morgan alisikika akisema kwa sauti kubwa, wauaji hawa, huku akipandishwa katika gari la kikundi hicho. Na hii iliweza kupelekea shida sana katika maeneo aliyokuwa akiishi Morgan. Ni baada ya taarifa kusambaa nchi nzima hadi kupelekea kuibuka chama cha anti-Mason ama wapinga Mason. Lakini mambo hayakuishia hapo. Baada ya Morgan kuweza kutokomea kusikojulikana, kilichoandikwa na Morgan kilikuja kukutwa miaka ya mbeleni baadaye na hatimaye kuandikiwa kitabu na kuandika kila alichokisema Morgan. Na moja kati ya kitu alichokiandika kilichoacha watu wengi midomo wazi duniani na kuachia maswali mengi, watu wengi wakabaki mdomo wazi. Kuna nini ndani ya Freemason? Aliandika, ukijiunga Masonry utatakiwa kuapa kwamba utatunza siri zao zote, na kama utakiuka masharti utapewa adhabu au kuuawa kabisa kikatili. Na lakini tukirejea upande wa pili, hakuna ushahidi wowote unaonesha dhahiri kwamba yote haya yanayozungumzwa yapo. Mtu mmoja aliyefahamika kama Tony Robinson alijaribu kutembelea loji mojawapo miaka ya hivi karibuni na kuingizwa hadi ndani ya loji hiyo na kuoneshwa na kupewa elimu juu ya Freemason, ambapo hakuna kibaya hata kimoja alichofanikiwa kukiona ama kukutana nacho. Lakini pia kituo cha habari cha CBS kilifanikiwa kuingia katika moja kati ya tempo ambayo Freemason hufanyia vipindi vyao. Kwa bahati mbaya pia hakuna walichokikuta kibaya ama ambacho kingeweza kuwastajabisha na kutuaminishia kwamba Freemason ni watu wabaya, Freemason ni mashetani. Maswali mengi tulionayo kwamba Freemason pengine ni watu wazuri wenye kutenda mengi mazuri, lakini pia labda ni watu wabaya wenye kutenda maovu kedekede. Hakuna ajuaye ukweli ulioweza kuthibitika, na maneno yote tunayoyasikia ni ya kufikirika. Hadi leo hakuna ushahidi wowote uliopatikana juu ya watu hawa Freemason. Imebaki ni kiulizo. Freemason ni nini? Kwa mujibu wao, wao ni kikundi cha kusaidia watu ambapo kila siku yanawatoka mapesa kedekede kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiweze kuishi maisha magumu. Natoa shukrani za dhati. Ili kuendelea kuungana nasi na kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena.